Yes, bwana, unaambiwa siasa ni kitu ambacho kila siku unakuwa nacho, au kiufupi siasa ni maisha ya kila siku. Watu wengi wanazungumza hivyo, hata mimi nasikia hivyo hivyo, lakini mimi ni Mwafrika, nipo na Uncle G, kipindi ni mjadala. Na leo bwana, mada yetu kubwa kama ulivyosikia, nimeanza kidogo na misemo ya kuhusiana na siasa. Leo tunaangazia namna ambavyo siasa ilivyoletwa Afrika, namaanisha demokrasia. Maana Afrika tulikuwa na siasa zetu huko nyuma. Tulikuwa na machifu, tulikuwa na mifumo yetu, lakini tukaletewa kitu kinaitwa demokrasia ambayo imezaa siasa ya vyama vingi. Uncle G, nataka tuanzie hapa kwanza.
Mm.
Hivi ukisikia neno siasa kichwani mwako na mwanasiasa, wewe haraka haraka unawaza kitu gani?
Mm.
Au unafikiria unakiona kitu gani?
Siasa kwa tafsiri ya haraka, kwa maisha ambayo nimezoea mimi nitasema ni uongo unaokaribiana na ukweli.
Ni uongo,
Unaokaribiana na ukweli.
lakini hakuna ukweli.
Hamna ukweli.
Sio ukweli mtupu.
Ni uongo unaokaribiana na ukweli.
Sasa ngoja mimi niwe mgombea sasa kwa muda kidogo, afu nitakuja na maswali yangu.
Mm. Mm.
Sasa mtazamaji kuwa makini kidogo, na kuonyesha kidogo, afu tutakuja kwenye mada yetu. Mimi mfano sasa ndo nipo hapa Simamia TV.
Mheshimiwa mbunge.
Mheshimiwa. Sasa hapa nipo kwenye kipindi, nitakuwa na hizi mbili, kipindi ninachogombea na kipindi baada sasa ya kupata.
Mm.
Jinsi ambavyo nitakuwa nazungumza. Wakati nagombea sasa, nagombea jimbo la Simamia TV hapa. Mimi kama Mwafrika nagombea jimbo la Simamia TV, nakuja kama Mwafrika. Nasema sasa, ndugu zangu wanasimamia TV, mimi ni Mwafrika nakuja mbele yenu, mkinichagua bwana, tapata labda maji ya kutosha.
Mm. Mm.
Simamia TV mtakunywa maji mengi, mtapata sijui vyakula vya kutosha, umeme, vitu kibao nimetoa, miundo mbinu, sijui watoto zenu shule bure, vitu kibao.
Mm. Miundombinu ya barabara.
Na nyinyi mtanipigia makofi, mmenipa kula. Sasa hapa na shumu sasa mshanipa kula. Nilishazungumza huko ajira nini itaongezeka kwa vijana, nilishapata sasa. Nilishakuwa mheshimiwa Mwafrika ndani ya Simamia TV ambao ni jimbo hili au nchi Simamia TV. Sasa ndo kauli zangu mheshimiwa, sasa wananchi mlikuwa mna shida za ajira, maji hampati, kauli zangu sasa nazokuja nazo. Mkisema ajira hamna, tunasema serikali hatuna ajira na ajira hatuwezi tukamwajiri kila mtu. Kwa hiyo mnachotakiwa vijana na wananchi kutengeneza ajira zenu, mjiajiri.
Mjiajiri.
Lakini kauli nyingine za kusema maji, labda mito imekauka au kitu fulani hakipo, nimemaliza hivyo. Lakini kabla ya hapo nilisema mtapata maji ya uhakika. Sikuzungumza kwamba mito itakuwa inakauka, sikutoa hayo maelezo. Hapo nilikuwa kama mgombea, naamini nilipewa kula na baadaye nikazungumza. Uncle G, mwanasiasa, siasa ya Afrika imetusaidia vipi kwenye maendeleo ya nchi zetu kama Waafrika?
Mm. Mm. Siasa za Afrika zimetufanya tuwe watu ambao hatuendelei.
Kivipi?
Maendeleo yamekuwa zero kwa sababu walioko kwenye nafasi ndio wanaopata maendeleo. Yaani nakuja ile kauli kwamba mwenye nacho anaongezewa, asiyekuwa nacho ananyang'anywa kabisa na alichokuwa nacho. Kwa hiyo tunaposema wanasiasa kwa Afrika ni mheshimiwa.
Kuna mheshimiwa afu kuna mzarauliwa au?
Sasa hiyo mtazamaji atasema mwenyewe, lakini waheshimiwa wapo, na usipowaita waheshimiwa wataona umewadharau.
Okay. Ya, nimeliona ile sehemu mtu anajiita yeye mwenyewe kiongozi, mimi ni mheshimiwa fulani wa hapa. Yaani yeye mwenyewe anajiita. Ni cheo kikubwa sana.
Mimi ni mheshimiwa fulani. Lakini total ukienda kwa uhalisia hawana uheshimiwa wowote. Kwa sababu uheshimiwa ili ufanye, natakiwa ufanye kitu kinaitwa fair, kwamba tuishi maisha yanayofanana. Mshanielewa Mwafrika? Kwa sababu utakuta Afrika ni kwamba kuna kodi ambazo zimewekwa kila kona, lakini kodi kiuhalisia haiendi kufanya direct maendeleo ya muhusika. Umeshanielewa? Nitasema kwamba zimetufanya tusiendelee kwa sababu gani? Wewe Mwafrika umegombea nafasi ya udiwani au ubunge.
Bunge.
Umeshanielewa? Mbunge unalipwa zaidi ya milioni 10. Umeshanielewa? Kama unalipwa zaidi ya milioni 10 na bado mshahara wako haukatwi kodi. Umeshanielewa?
Umeshanielewa? Sasa tunakuja kwenye pointi kwamba mimi ni mwalimu, nalipwa kalaki tatu kangu na bado kanakatwa karibia mara mbili hapo. Umeshanielewa? Sasa unatarajia mimi nitakuwa na maendeleo au wewe utaendelea kumiliki magari na mabiashara na nini, alafu mimi nabaki na maisha yangu yale yale? Kwa sera za siasa ya Afrika zinawanufaisha viongozi wenye nafasi zao na familia zao. Umeshanielewa?
Kwa hiyo unataka kutuambia siasa ambazo tumeletewa hizi za inaitwa demokrasia, ukiweka faida na hasara labda unaipa asilimia ngapi kwenye faida, asilimia ngapi, hasara asilimia ngapi, na ni kwa nini?
Demokrasia. Mimi nikasema demokrasia kwa Afrika ina faida ya 20%. Ina faida ya 20% na hasara ya 80%.
Kwa nini?
Tunakuja kwenye uhalisia wa Mwafrika mwenyewe. Afrika ni continent, ni bara ambalo lina utajiri mwingi. Tukizungumzia hata Tanzania tuna utajiri mwingi sana, lakini tumebakia kwa maskini. Sasa demokrasia imempa nguvu zaidi kiongozi. Tunapozungumza demokrasia ya Mwafrika ni kitu kipana sana, kwa sababu demokrasia unampa mtu unampa mtu uhuru.
People by people for the people of the people.
Sio, umeelewa? Yaani uhuru. Haujasikia kesi ya Afrika mtu ametoa maoni yake tu, bwana rais kazingua sehemu fulani, ajirekebishe, sisi hatutaki hivi, afanye hivi. Nakuja kuangalia ni uhalisia, lakini anapigwa ndani, pigwa mafaini ya kutosha. Ili nini? Unyamanze.
Unapigwa faini ya milioni 20 wakati umiliki hata milioni 5 ndani.
Kwa demokrasia inawanyamazisha kimya maskini. Umeshanielewa? Afrika inawanyamazisha kimya maskini. Kwa sababu gani? Huwezi ukatuambia kuna demokrasia wakati mfumo wa serikali wenyewe sio wa kidemokrasia. Umeshanielewa? Nchi kwa mfano tuchukulie nyakati za uchaguzi. Nchi nyingi za Afrika ni chache ambazo zina tume huru ya uchaguzi. Umeshanielewa? Uongozi ulioko madarakani ndio unawachagua wale watu, unawaweka na wanafanya kwa masharti ya fulani. Na tumeshuhudia nyakati za uchaguzi, tunasikia kuna watu labda wa chama ambacho kinakuwa madarakani wamekamatwa na masanduku ya kupigia kura walitaka kuyapenyesha. Umeshanielewa? Tunasikia kuna kesi nyingi sana za labda kesi imepelekwa mahakamani lakini imezimwa na nguvu ya dola. Kwa hiyo unakuta katika mataifa ya Afrika mahakama kama mahakama kwanza ambayo ni nguzo ingejitegemea inaingiliwa na serikali. Bunge ambayo lingekuwa ni muhimili unaojitegemea unaingiwa na viongozi walioko madarakani kwa wakati huo.
Inaingiliwa wao wenyewe wanajichanganya, wanashindwa kusimamia.
Achana na kujichanganya. Tuashumu labda tunakuta bunge labda limejaa viongozi ambao wanatokea kwenye chama ambacho kinaongoza taifa.
Lakini bado ni mbunge na kazi yake inajulikana.
Wao, nisikilize sasa. Nisikilize sasa. Wao wanajulikana ni wabunge. Lakini ubunge wao ni sawa sawa ungechukua miti ukaiweka pale ikawakilisha jimbo fulani.
Wapo kwa ajili ya wananchi.
Kwa sababu wanaowaongoza hawafaidiki chochote kupitia wao, isipokuwa wao ndo wananufaika kupitia wale wanaowaongoza. Na imefika nyakati mpaka mbunge anaweza kupropose program fulani, pesa kadhaa kwamba zinaenda kufanya maendeleo katika jimbo fulani, lakini akienda kule kwenye jimbo haifiki kama ilivyo. Yeye anakata pasenti zake, wanagawana wenyewe, mwisho wa siku hakuna maendeleo. Kwa hiyo unajikuta kwenye mataifa yote ya Afrika tutabaki tukilia tuna demokrasia, tuna demokrasia.
Swali langu lingine na naamini ndio tuko mwisho. Unaamini kwamba siasa za Afrika sio zimekuwa ni ajira na ni fursa za watu kupata pesa ama kupiga pesa na sio kwa ajili ya maendeleo na kuishi vizuri?
Hilo mbona liko wazi? Hapa nikikwambia nitajie mwanasiasa maskini utanitajia nani? Tuje hata Tanzania hapa. Nitajie diwani maskini, mbunge maskini, waziri maskini, rais maskini. Ni nani? Kwa siasa imekuwa ni mtaji mkubwa wa watu. Mtu ataingia bungeni pale anakuambia vijana mjiajiri, wakati yeye mwenyewe ameajiriwa pale. Yeye aache ajira yake ya ubunge aingie na yeye ajiajiri tumuone kama mfano. Japokuwa hata akiacha milioni zaidi ya 10 Hata kifanya miezi miwili mitatu bado anatoka na kibunda kizuri, ataenda kujiendesha.
Ya kikawaida naamini ni mfumo wa dunia kwamba mtu ikitokea wewe umekuwa mbunge labda hata siku moja, afu ikatokea umetolewa ubunge wako, bado unacholipwa ni kile kile cha mbunge ambaye amekaa miaka 5.
Eh, mm, mm. Sasa je. Kwa hiyo hii ni mifumo ambayo, na ndio maana watu wanaweza hata kuuana kufanya nini kwa kugombania hizi nafasi, kwa sababu wanajua zina mpunga mrefu.
Nini kifanyike sasa? Kwa sababu Waafrika kipindi hicho wakati tuna machifu wetu tukisoma hatukuwepo, tumesoma kina Chifu Mkwawa, tumesoma kina Kinjekitile Ngwale, tumesoma kina Nyungu ya Mawe, sijui kina Mangungu na wengine.
Mm, mm, mm. Kina Mangungo na wengine. Mm,
Kipindi hicho wakati tunasoma kwenye historia tuliambiwa kwamba wakati hawa machifu wapo kulikuwa na watu wanaitwa puppet leader.
mm, mm,
Sasa hawa puppet leader ni wale ambao viongozi waliopo ndani ya eneo au taifa au wanaongoza eneo husika, lakini wakiwa kwa maslahi ya watu fulani, yani wanatekeleza maslahi ya viongozi fulani. Na mimi naelewa maana ya puppet leader.
mm.
Yani mfano, yani wewe upo Simamia TV lakini upo labda unatekeleza kwa sababu ya fulani.
Mpaka leo wapo. Mm.
Unaamini labda kipindi kile puppet leader tunawasoma mpaka sasa wapo?
Wapo, wapo, tunaona tunawafahamu vipi?
Tunawafahamu vipi sasa? Kwa sababu ni wazawa wetu, wazawa wenzetu na hawa ambao wakija wanakuja na maneno matamu ya asali kabisa mazuri.
Mm. Mimi nita mapapeti leader, tena kwa bahati nzuri au mbaya, mara nyingi wameteuliwa, wamewekwa,
Tunazungumzia Afrika sasa.
ehe, wameweka na wamewekwa kwenye nafasi hususan zile za ukusanyaji wa pesa. Unaweza kukuta kuna mahali fulani kuna project fulani na wao kazi yao ni kukusanya, lakini katika kukusanya ina maana kwamba mkusanyaji ana pasenti yake na kiongozi wa juu ana pasenti yake na nini na nini, ili hata ikitokea yoyote hakuna wa kumchoma mwenzake, inabaki kuwa siri, tunalindana.
Hatuchomani, yani tunalindana. Tunaita nilinde basi, tulindane.
Nilinde basi tulindane. Kwa hiyo atakusanya, atampa huyu chain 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 chain. Kwa hiyo sisi huku raia tunajua tulikusanya ilienda bwana, lakini kumbe wameipiga.
Kifanyike nini?
Cha kufanyika, uzalendo ni kitu cha msingi sana. Upendo, wapenda wenzako kama unavyojipenda wewe, basi inaweza ikawa shwari kabisa.
Uzalendo ni nini kwanza?
Uzalendo ni ile hali ya mtu mwenyewe kuipenda nchi yake, kupenda asili yake na kuipenda jamii yake na kujitoa kuwa tayari kwa chochote kuipambania na kuilinda jamii yake.
Kuna watu wanaamini kuwa mzalendo ni kuwa chama A au B.
Hapana, kuwa kwenye chama ni maamuzi ya mtu, ila uzalendo ni kitu ambacho ni cha lazima, yani kinakulazimu mtu bila kuangalia chama, kwa sababu chama Mwafrika unaweza ukahama tu ukatoka chama hiki ukaenda chama fulani ila kubadilisha uraia ni issue, hata ukibadilisha bado, kwa sababu tunaona Marekani kuna Watanzania wengi wanaishi, lakini still wanaitwa Watanzania na wana uraia wa Marekani.
Na ndio maana ila uraia. Sawa, mimi nikushukuru sana Uncle G, mtazamaji wa Simamia TV, huyo ni mchambuzi wetu, ulikuwa nami Mwafrika na kipindi ni Mjadala. Kipindi hiki bwana hakijamuhusu mtu yoyote isipokuwa tulikuwa tunaangalia siasa za Afrika ambazo tumeletewa kwa sababu tunaamini siasa kipindi hicho tulikuwa na siasa zetu kabla ya kuja hizi siasa za demokrasia ambazo pia zimekuja, pia zimeruhusu pia na mfumo wa vyama vingi na mifumo ya kuwepo labda rais na viongozi wengine. Kipindi hicho kulikuwa na machifu na watu wengine ambapo mambo yalikuwa yanaenda vizuri pia. Sasa hivi tunaona mambo yanaenda vizuri, lakini kuna mahala tumejadili, tunaangalia wapi tunakwenda, zimetusaidia vipi. Uncle G amefafanua hapo, na mimi nilikuwa mwongozaji wako Mwafrika. Kama una jambo lolote unatamani kucomment, kuweka maoni yako na maanisha hapo chini, ni uwanja wako, tiririka. Unaweza ukashuka vizuri na ukasema wewe unaonaje siasa za vyama vingi ama demokrasia ama siasa ambayo tumeletewa Afrika ni ile siasa ambayo ni kweli wazungu wakati wanatuletea ndio hiyo, au Ni siasa, afu tumekuwa ni kivyetu vyetu, maana Waafrika bwana, kila kona, hata kwenye soka tuna mambo yetu bwana, tuna uchawi, tuna vitu vingine Tunajuana wenyewe.
Tunajua nao wenyewe.
Asante na tunakushukuru kwa kuendelea kuwa nasi Simamia TV.